Mtoro TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه، وأشهد أن لا إله إلا الله على تعظيمه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. الحمد لله الكريم الودود والملك المعبود المعروف بالعفو والكرم. أحمده سبحانه على ما اتصف به من صفات العفو، وأشكره على ما أسداه من جزيل الفضل والإنعام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu zangu, nachukua fursa hii kuwahusia wote pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala, na hakuna jambo jema ambalo Mwenyezi Mungu aliwahi kuwahusia watu isipokuwa la kwanza litangulia kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tutumie dakika chache katika hutuba hii kuzungumzia jambo muhimu kabisa ambalo linaweza kumfanya mwanadamu akaongeza umri wake katika maisha yake, jambo la msamaha. Msamaha, ndugu zangu Waislamu, ni jambo dogo kulisema, lakini faida yake katika umri mwanadamu inaweza ikakuongezea miaka mingi katika maisha yako, katika afya yako, lakini pia inaweza kuboresha mshikamano na muunganiko wa jamii, ikawa na mahaba na kusaidiana na kupendana, kwa sababu tu wanaweza kusameheana. Ndugu zangu, kusamehe ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza amejipa sifa yeye kwanza. Al-afu sifatun min sifati llahi Subhanahu wa Ta'ala wa ismun min asma'i llahi tabaraka wa Ta'ala. Msamaha ni sifa miongoni mwa sifa alizojipamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ana sifa nyingi, lakini miongoni mwa sifa ambao ameichagua pia kuwa ni sifa yake, Mungu ni msamehevu. Lakini pia al-afu, msamaha, vile vile ni majina miongoni mwa majina aliyojipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni msamehevu, al-afu. Jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelipa heshima na kujipamba yeye mwenyewe kwamba yeye ana sifa ya usamehe, lakini pia miongoni mwa majina yake ukimuita Mwenyezi Mungu unaweza kumuita al-afu. Ni jambo kubwa sana. Na jambo hili kwa kuwa limekuwa ni ibada, kusamehe pakawa ni ibada, basi lazima ibada hii inakuwa na faida kwa mwanadamu mwenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma amarana Allahu bi shay'in illa waqad kana lana faida wa ma nahana Allahu an shay'in illa alaina an-naqma wal khasara. Hakuna kitu ambacho Mungu aliwahi kuamrisha kikawa na hasara kwa mwanadamu. Jambo ambalo ni amri ya Mwenyezi Mungu inakuwa na faida. Lakini pia hakuna jambo ambalo Mungu alikataza kwa watu wasifanye alafu wakawa na hasara, wasipofanya wanaathirika. Isipokuwa usipofanya unapata faida kwa kutokufanya jambo ambalo Mungu akataza. Na jambo liloamrishwa ukilifanya unapata faida wewe. Tukienda ndani zaidi, utakuta katika msamaha kuna mambo kadhaa ambayo yanapatikana.
Msamaha kwanza kabisa ni mzigo mkubwa ambao anakuwa kaubeba yule aliyefanyiwa makosa. Mtu akikuudhi, mtu akikorofisha, mtu akikudhalilisha, tayari amekubebesha mzigo mkubwa wa hasira, wa chuki ambao itakusumbua. Utakuwa ukimwona au ukifikiria jambo lile alilokufanyia mtu unakasirika. Unapokasirika, ule mzigo wa hasira, ule mzigo wa kuumia unakupa maradhi kwenye moyo wako, unakupa maradhi, unakupa moyo unakuwa unakusumbua, utapata pressure, moyo utapanuka kwa sababu utakuwa unaumia. Sasa Mwenyezi Mungu akaona ili usipate maradhi, usipate mzigo, akatoa dawa. Dawa hiyo akasema samehe. Ukisamehe utatoa ule mzigo mkubwa ambao ulikuwa kwako. Na maana ya msamaha, ndugu zangu Waislamu, ni wanasema adamul muakhadha bidhanb au at-tajawuz bidhanb. Adamul muakhadha bidhanb maanahu ايش? Yani wewe kuto kulipiza kitu. Mtu amekufanyia kosa, ngoja mimi nitafute nifanye nini, nimlipize nini, au nifanye nini ambaye na mimi nimuumize. Unapohangaika kutafuta hayo mambo umfanyie, utamfanyia, utaona hajaumia, mimi niliumia zaidi. Utafuta lingine, unazidi kuua moyo wako, damu inachemka, mishipa ya moyo inazidi kuwa midogo. Baada ya muda unajikuta aliyekuudhi yuko hai, uliyeudhika unakufa. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia wala taktulu anfusakum innahu kana bikum rahima, msijiue. Watu wengi wanafikiri kujiua ni kunywa sumu. Wengi wanafikiri kwamba kujiua mtu ni kunywa sumu au kujichukua kamba, kujining'iniza. Kujiua, ndugu zangu Waislamu, kila jambo ambalo litapelekea mauti wako kwa sababu yako mwenyewe umejiua. Kwa hiyo leo unapoambiwa usitunze hasira, na Mwenyezi Mungu akasema kwamba wala taktulu anfusakum, msijiue wenyewe kwa mikono yenu, innahu kana bikum rahima, Mwenyezi Mungu anakuhurumieni, ni mwenye huruma kwenu. Akaleta msamaha ili iwe dawa ya wewe kutokujiua na hasira. Lakini ndugu zangu Waislamu, hata vifo vingi vya watu kujiua au kuua, sababu yake kubwa ni kutokuziwia hasira na kutokusamehe. Mtu kaona kosa mbele yake, hasamehi, anachukua mkononi sheria yake, anafanya kitu, ima anaumiza mtu au anaua mtu. Kesho kutwa anapata msukosuko mkubwa wa kufunga kifungo cha maisha au naye kuuawa. Amejiua yeye mwenyewe. Wala taktulu anfusakum innahu kana bikum rahima. Kwa hiyo msamaha, ndugu zangu Waislamu, ni tiba. Msamaha ni dawa ya kufanya mtu mwenyewe aishi salama katika moyo wake, lakini vile vile inamfanya mtu aongeze fikra. Mawazo makubwa ni kusamehe. Mtu asosamehe hana fikra nyingi. Mtu asosamehe hana mawazo. Katika Uislamu kuna aya inasema hivi, walkadhimina alghaidha walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Tuanzie hiyo, kuziwia hasira, kusamehe, vitu viwili hivi. Angalia, hasira ni kama kiungo kimeumbwa na chenyewe, kipo katika mwili wako, kinakuja pale unapochokozwa, kinakuja, usipochokozwa kinaondoka. Kwa hiyo kiungo kipo ndani ya mwili wako kinaitwa hasira, au kuna maumbile ambayo unayo ya hasira. Kila mtu anayo, kila mtu anayo, hakuna mtu ambaye hana hasira. Ndio maana ikaja dhawabit, ikaja control ya hasira. Mwenyezi Mungu anasema wanaoziwia hasira zao, wanaoweza kujizuia, maana zipo zinakuja zenyewe, uziziwie. Lakini ukizizuia sasa, ushazuia mtu, unataka kumtendea kibaya, hujamtendea, lakini sasa huyu wewe mwache, lakini simsahau, alifanya kitu kibaya sana, hiyo nayo inakuua hiyo. Samehe pia. Wala afina aninnas. Ukichokozwa ukashindwa kureact kwa sababu umeziwia hasira zako, ni thawabu ya kwanza. Umeziwia kureact, ile reaction, kumjibu mtu kwa matusi au kumjibu mtu kwa maneno au kutendwa, labda umpige au umharibie mambo yake, ukaacha kwa sababu ukasema mimi najizuia au naondoka ile eneo, umejizuia hasira, lakini bado moyo wako unakuuma.
Kwa nini kafanya vile? Kwa nini kanifanya hivi? Kanidharau sana, kanifanya vile. Yote haya yanakwenda, inafika mahala unakosa tena fikra, unaumiza moyo wako, unasababisha kifo. Kwa hiyo anasema sasa, wala afina linas, pia usamehe. Tena hapa imekuja annas, istighraq jamii naw al-insan. Hii annas hii imekuja kujumuisha kila anaitwa binadamu yoyote, bila kujua dini yake nini, kabila lake nini. Msamaha hauchagui kabila wala dini. Wala afina anin nas walaisa walqadhimina ghaidh. Hata kama kuna haki ambayo unaona mimi ningedai haki yangu kwa mkono wangu, ningefanya hivi, kama una uwezo wa kuiacha kusamehe, Mwenyezi Mungu anasema msamaha bado unakuwa ni bora kuliko kupambana na kuleta matatizo katika jamii au nafsi yako. Ndugu zangu, tukiendelea na hotuba yetu hii, tunaweza kusema kwamba msamaha ni jambo ambalo la bure kabisa, la bure kwenye nafsi yako. Unaweza nimemsamehe, lakini kinachoongezwa hapa ni ile alafu walmashi wa izatul athar. Izalatul athar maana yake nini? Kuondoa athari ya lile maudhi kwenye moyo wako. Unaweza ukamsamehe mtu kama nimekusamehe, lakini bado kile unapomuona unaumia, huyu bwana mimi sitamsahau, aliwahi kunifanyia hivi na hivi, huyu alinisema hivi. Sasa unapozidi kuumia, hiyo ndio mbaya. Wanasema kwamba ondoa ile athari za hasira katika nafsi yako. Kwa hiyo utakuwa katika watu wema, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ukisamehe pia utakuwa katika watu wacha Mungu insha Allah. Msamaha ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuchagulia wewe mwanadamu katika kulipa kisasi au katika kutoa sadaka. Angalia vitu viwili hivyo. Yaani wewe unataka kulipa, unataka kutoa sadaka, huna. Lakini wewe umeudhiwa ukasamehe. Mtafanana yule aliyotoa sadaka na yule aliyosamehe, wote mmetoa sadaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an atuelezea, walimuuliza Mtume, yasalunaka madha yunfiqun, wanakuuliza Mtume watoe nini? Nini watoe na wakati mwingine hawana kitu? Anasemaje? Khudhil afu wa'mur bil 'urf wa'rid 'anil jahilin. Chukua msamaha, chagua msamaha, chukua msamaha, mambo yaishe. Kwa hiyo hata sisi tunaosema hatuna sadaka ya kutoa, tunaposamehe watu pia tumetoa. Umetoa haki yako. Unajua msamaha ni kutoa haki. Kwa mfano, mtu amekufanyia kitu ambacho kimeharibu. Kwa mfano, mmegusana na gari, mkakwaruzana, mkagongana pale. Lakini ukiangalia hiyo gari ya matengenezo ina pesa utatengeneza. Ukimsamehe manake umesamehe na ile gharama ambayo angetengeneza. Kwa hiyo umesamehe, umetoa mzee. Yaani umesema, bwana umenikwaruza hapa, hii nikipeleka Toyota hapa wakitengeneza hii na hii ni Fortuner au ni VX, rangi tu hii labda milioni 1. Lakini bwana, naona kama bahati mbaya, nimekusamehe. Ndio maana khudhi alafu hapa umesamehe, manake pia umesamehe na kiwango cha pesa ya matengenezo ambayo utaitoa wewe peke yako baadaye. Kwa hiyo msamaha Unaleta udugu. Huyu mtu akikutana na wewe mara pili atasema huyu bwana niliwahi kumgongea gari yake na nilikuwa sina pesa, nilikwenda hospitali, kama angenilipisha ningekuwa milioni 1, mimi ningetoa wapi milioni 1? Akanisamehe. Kwa hiyo unaona kama kusamehe milioni 1 kwa msamaha wake wa kuambia nenda bwana, Mungu atasaidia siku nyingine. Kwa maana yake umesamehe kiwango ambacho angekitoa kutengeneza gari yako. Kadhalika na mambo mengine. Lakini hata kama udhalilifu, mtu akakudhalilisha, ukimpeleka mahakamani atakulipa shilingi ngapi faida ya kudhalilisha? Yako makosa madai, lakini nakusamehe. Maana yake nyie mnayedhalilisha watu, mnaposamehewa kumbukeni mmesamehewa kiwango cha pesa ama mngetoa mahakamani. Kama ungepelekwa mahakamani umemdhalilisha mtu akaleta ushahidi mzuri, utaambiwa mlipe fidia. Fidia yake anasema mwenye mimi udhalilifu huu nipe milioni 10. Si naona angalia alodhalilishwa, mimi naona ili ni roho yangu itulie, milioni 10. Kwa akikusamehe maana akakusamehe na gharama ambazo endapo angeamua kudili na wewe mkaenda mbele, madhara yangekupata pia, uenda ungeuza nyumba yako kumlipa. Kwa hiyo msipende kuwaudhi watu makusudi, kuwadhalilisha watu makusudi, kwa sababu wakiamua waseme tusisamehe, mtakuwa mna sukosuko. Lakini pia usipomsamehe mtu unajinyima fursa wewe kuwa na, ana fursa naye. Kila binadamu ana fursa kwako. Anasema banil adamin au banil adamin yaishuna ala takamul. Atakamul au atakaful ijtimai, kwamba we are living for integration depending on each other. Kila mtu ana jambo moja anamtegemea mwingine. Sasa wewe usiposamehe watu, kuna siku yule ambaye hukumsamehe wewe, na wewe utakuja kufanya kosa au utafanya jambo ambalo itakiwa na wewe umuombe msamaha au akufanyie kitu ama cha msaada au support fulani. Unakuta yule mtu ni dokta, mke wako anataka kujifungua, alafu yule ambaye ulisema hukumsamehe kwa jambo fulani huko nje kwenye gari mgongana, hakuna kusameheana, ukamlipisha, mke wako anataka kujifungua operation, na ndio operation dokta pekee bingwa. Unaanza dokta, hapana, kama anakwambia kana kukumbuka vile ni mimi bwana, unaanza kupata, unakuwa mdogo kama Piltoni, unakuwa mdogo, unanyongea. Hiyo madhara ya kutokusamehe. Je, ungemsamehe ukakuta leo kumbe leo unakuta shirika, unakuta kituo cha polisi, kumbe ni afande huyu. Sasa unasemaje, huyu siku moja nipambana naye huyu, alikuwa kavaa kanzu darueshi. Sasa tayari unakuta wewe unaomba leo msaada, anakwambia bwana wewe si ndio siku fulani uliyemfanya hivi. Ndugu zangu, wekeni akiba. Kila ukimwona mtu dhalili, weka akiba. Hata wewe dhalili vipi, hata wewe na mali, mali sio kila kitu. Hata uwe na elimu, elimu sio kila kitu. Hata uwe na cheo kama mimi na mimi na wengine wengine huko, sio kila kitu. Wewe ukifa jeneza zako baba na watu wasio na cheo. Samehe. Ukisamehe unakuwa huru. Unakuwa na wewe unaweza hata kuomba msaada kwa watu sababu wewe unasamehe. Au ukikosea bahati mbaya, na wewe unaweza ukaomba msamaha na utamlazimisha kusamehe kwa sababu wewe ulishawahi kumsamehe. Utakuwa kitendo chako cha wewe kumsamehe, utakuwa wewe siku bahati mbaya umekosea, utamlazimisha kwa vitendo vyako, samahani, lakini bwana ashakumkosea tena kosa kubwa kuliko hili, akanisamehe, mimi naacha kumsamehe, bwana tuendelee. Kwa hiyo na wewe umejengea mazingira ya kusamehe. Kwa hiyo wale ambao wanasamehe pia Mwenyezi Mungu anawajengea mazingira pia na wao ya kusamehewa tena na yeye mwenyewe. Hadithi inasema arrahimuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Hii ina maana yake pia wala afuna anin nasi fid dunya ya'fuhumullahu fil akhirah. Hivyo hivyo wanaosamehe duniani wanajijengea mazingira pia mazuri ya kumomba msamaha Mwenyezi Mungu, kwa sababu walifanya kazi yake ya kusamehe waja wake naye pia walipokosea. Lakini kwambie ndugu zangu Waislamu, katika mantiki wanasema hivi, si kila unayedhani amekosea amekosea. Unaonekana wewe ndio fikra yako unafikiria amekosea, lakini kumbe hajakosea mtu. Kwa hiyo ukasema mimi nakuchukia, humsamehi, kumbe pia kosa hana pia. Mbele ya Mwenyezi Mungu anaambia hakuwa na kosa, umekufa bure tu, lakini kosa hakuwa hana, ila wewe ulidhani dhana mbaya juu yake, ukadhani kakukosea, ukaacha kukasirika, ukasema sikusamehi. Kujisamehi mwenyewe kwa sababu hana kosa na wewe, ila wewe hujui kama umekosea. Na dalili ya hili, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhann inna ba'dha dhanni ithmun. Ndio maana yake hii. Unaweza mtu kuona kakosea kwa kudhani wewe tu, kadhani dhana mbaya juu yake, na ukakasirika, ukanuna, ukafura, ukaumwa moyo.
Kumbe siku ya siku ulidhani hana kosa yeye. Je, hujafa bila kosa hapa? Unajiua bure, na siku ya kiyama ukienda na hasira zako, Mungu anamwambia alifanya nini? Na hii sio kosa, alifanya kwa nia nzuri tu, lakini wewe ukadhania vibaya. Sasa umekasirika bure. Kwa hiyo kusamehe pia, huenda wewe unasema sisamehe watu, pia hawajakukosea watu kumbe, ila wewe tu ulidhani wamekosa. Kwa hiyo jamani, msifikiri kila haki unayodai ni haki yako, wengine unadai sio haki yako. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni mada moja hii inaweza kuzungumza hapa ukapata muda mrefu, lakini kimsingi kwamba bado uchaguzi katika kusamehe ndio unatakiwa siku zote. Kuna bwana mmoja katika athari inasemwa alikuwa na ibada moja ndogo tu, ibada hii ya kusamehe. Anakuja mtu alikuwa anafanya biashara, biashara kubwa tu na nini, ana mwanae pale, mwanangu, akija mtu hapa akapungukiwa 150, msamehe, mpe tu, Mwenyezi Mungu na sisi atatupa na sisi siku nyingine. Sasa baba kama akalalamika hana, basi mwache, mwangalie na hali yake. Kwa hiyo akawa yeye anauza vitu vyake vingi, wakija watu nipunguzie kidogo, au mimi na kiasi hichi, anasema basi inshallah mpe. Katika kufanya hivyo, inasemekana katika athari, siku ya siku Mwenyezi Mungu anawaambia mengi ulioyafanya yalikuwa ya watu wenye shida kweli, uliowasaidia walikuwa kweli wana shida. Hivi kazi ya kusaidia wenye shida nani? Kazi ya kusaidia wenye shida ni ya Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyowaumba. Yaani wewe ukimsaidia mtu, hiyo kazi ya kumsaidia wewe ni msaada ambao Mungu amekupa wewe umsaidie wewe, lakini kazi yote utoa riziki ni Mungu, inapitia kwako tu. Ukiiziwia, Mungu atatafuta sababu, utaitumia kwa njia nyingine. Utaumwa, utakwenda India, Mungu atachukua hela yake. Utatoka gari yako inagongwa, unaitengeneza, utachukua hela yake. Unarudi mwanao kaanguka kwenye mti, kavunjika mguu, Mungu achukua hela yake. Mke wako anajifunga kwa operation Windumandali wapi, kunatoa milioni 2. Yaani Mungu anachukua hela kwa njia anayotaka yeye. Sasa usije ukasema unamkomoa mtu, humkomoi mtu. Hata cheo chako unasema mimi ninafanya hivi, siku ya siku unafukuzwa, unatumbuliwa. Yaani Mungu anajua kuadhibu watu. Wala afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Tusameheane ili tuwe katika watu wema. Chaguo kubwa kabisa, khudhil afu, chukua msamaha. Lakini la mwisho, kutokusamehe ni ujinga. Mwenyezi Mungu anasema hivi, ile wa'arid 'anil jahilin. Unadhani jahili nani hapa? Ule aliyekuudhi wewe. Tabia ya kutokusamehe ni tabia ya ujinga, kwa sababu kusamehe ni sifa ya muttaqina, muhsinina. Zaidi yake unaposamehe jahilin. Jamani, someni aya vizuri. Aya inasema hivi, kusamehe ni sifa ya almuttaqin, wallahu yuhibbul muttaqin. Kusamehe, wallahu yuhibbul muhsinin. Kutokusamehe, wa ardhi ni jahilin, kamba ina wajinga. Kwa hiyo wewe unajipa sifa ya sababu unajua ujinga kwa sababu gani? Kwa nini ni ujinga? Kwa sababu unatumia hasira yako kujiua wewe mwenyewe. Adui yako hafi, anabaki salama. Ndio maana Mungu anasema huu ni ujinga. Yaani wewe unakasirika, unamkasirikia mtu anakula vizuri, yeye analala vizuri, wewe hupati usingizi, wewe huli vizuri, wewe unaumwa ugonjwa wa moyo, wewe unaumwa pressure, alafu yeye alokuudhi anabaki hai, hana ugonjwa, analala vizuri, anakula vizuri. Hii ni akili? Mwenyezi Mungu akaona ili atukomoe kabisa na tukomeshe, akasema mtakuwa wajinga. Kaa na watu mbali na wajinga ambao hawataki kusamehe. Kwa na kuombea sana ndugu zangu Waislamu, tukitoka hapa angalia nafsi yako, imewahi kuumia mara ngapi kwa kutokusamehe? Imewahi kupata kutokulala mara ngapi ukakosa usingizi mpaka asubuhi kwa sababu kuna mtu kakuudhi hujamsamehe? Imewahi kutokula vizuri mara ngapi kwa sababu ya kutokusamehe? Yote haya ndugu zangu Waislamu, chukua msamaha, ubaki na afya nzuri, ubaki na mahusiano mazuri na watu, ili Mwenyezi Mungu na wewe pia siku ya kiyama aweze kukusamehe. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim. Allahumma barik ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa radallahu an sahibi nabiyyika ala tahqiq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa anil Faruq an-Naqi amir al-mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa an Dhi Nurayn al-Burhan amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan Wa ala imam al-mashariq wal magharib Amir ibn Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Rabbana taqabbal minna innaka samiul alim wa tub alaina innaka tawwabur rahim. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum waduhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi ta'ala akbar wa aqimus salam.
Hii ni Mtoro TV.